Tuko maeneo ya Lake Victoria kwa tunaita kaunti ya Busia.
Sasa labda nini hasa kimepelekea nyinyi kuanzisha mradi kule? Hali ya wasichana wanawake ikoje?
Tulianzisha mradi huko kwa ajili kuna wasichana wale wako wanafanya zile kazi za kuuza samaki, na sasa ilikuwa ni shida kupata samaki, wakajiingiza kwa ngono ndio wapate wasichana wa shule na pia wasichana wale wametoka shule kwa ajili ya kupata mimba za mapema.
Hawa ni wasichana wa shule?
Sasa walikuwa wanajiingiza kwa ngono, tukaona wanapata shida na afya, shida kwa kuzaa, ndio tukaona tuanze tufanye kazi nao. Na pia kwa ajili huko ni hospitali sana ni za kanisa. Sasa ikabidi tufanye na viongozi wa makanisa ndo wawapatie wale watoto nafasi wa kuregea shule, wale wanataka kuregea shule, na wale wameolewa, kuna wale wameolewa kwa ndoa za mapema, wasaidiwe ndio wawe na maisha ya kujilinda wenyewe na watoto wao.
Labda ukiangalia kando na kwamba mnawasaidia labda kurejea shule ama kuwawezesha wale ambao wako tayari ndani ya ndoa, ni mikakati ipi ambayo mmeweka pale ama programu zipi ambazo mnaendesha kaunti ya Busia?
Katika kaunti ya Busia ile mikakati tumeweka tunaita kwa Kiingereza safe spaces. Ndio maana maeneo salama.
Maeneo salama.
Hao wasichana huwa wanakuja hapo kanisani, alafu wanasema ni nini kilisababisha waingie kwa hiyo shida. Alafu yule kasisi tunafanya na yeye ni kasisi wa kanisa Katoliki. Anawasaidia kwa mapato, pengine chakula, ama kuwasaidia na kuna pale kanisani pia kuna kituo cha afya. Wanapelekwa pale kwa kituo cha afya, wanapewa matibabu. Alafu pia tumewasaidia pia na kupanda miti kwa ajili hapo huwa wanatumia miti sana kutengeneza inaitwaje mashua. Sasa inawasaidia wakiwa wamepanda miti, wakivuna watapata zile hela wanaweza kuwasomesha watoto wao.
Labda tangu wakati mkifanya mradi huu imekuwa ni kipindi cha miaka gani? Ngapi?
Sasa tumefanya karibu miaka 5.
Mmeona matokeo?
Tumeona matokeo.
Kwa mfano?
Tukianza kulikuwa na watoto wengi wale walikuwa hawamalizi shule kwa ajili wakienda pale kwa ziwa Victoria kutafuta samaki wao wanaingia kwa shida. Alafu pia kwa ajili mashule ziko mbali, wakitafuta huwa wanaenda na ile Kenya tunaita boda boda. Sasa wale wa boda boda wanawadhulumu. Sasa kwa hii mradi tumeweza kuongea na wazazi, tukaongea na wale watu wa bodaboda na pia tukaongea na wale wavuvi. Alafu wasichana pia tukawapeleka kwa ile safe space, wakajua hali ya mwili, hali wasiingie kwa ngono. Alafu pia tumewapeleka wale wasichana wale hawakumaliza shule, shuleni wawaeleze wale wenzao, ni mimi nimepata shida hivi, sasa inabidi na wewe usiingie kwa hiyo shida. Tukishafanya huo mradi huwa tunachukua zile experiences tunazileta kwa kitaifa, alafu tunaongea na wakubwa wa dini kwa hapo kwa national level. Alafu pia tunafanya tunaita advocacy
Uchagizaji.
kwa nini global level.